Twende mbele za Bwana, tukaribishe nguvu za Mungu katika ibada, lakini pia katika kulielewa neno. Hebu tuombe, twende mbele za Bwana, tualike Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai,
Bwana Yesu Kristo Mwokozi
Nazareti.
wewe ni Mungu mtakatifu,
naja mbele zako Baba,
Roho wako Mtakatifu Bwana,
wewe ni Mungu mwaminifu, Bwana wa majeshi.
naja mbele zako Baba uliye
Mtakatifu Yesu
Bwana, ninashukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye umempa nafasi hii
Nazareti.
mahali hapa Bwana,
Bwana siku ya leo, ambaye umempa nafasi Bwana
Bwana, Roho Mtakatifu,
jaze Bwana na
muda na saa kama hii.
naomba Roho wako Bwana
Hakuna ambaye Bwana yuko mahali hapa
tujaze Bwana na Roho Baba.
mahali hapa
Bwana, kila mmoja shusha roho yako,
ambaye Yesu Kristo wa Nazareti yuko hapa kwa
Roho wako Bwana
nguvu zako
bahati mbaya.
kwamba atatoa neno,
shusha mamlaka,
Bwana, ni kusudi lako, ndiyo
shusha Bwana Yesu
kuomba Bwana
maana kila mmoja wetu umempa nafasi hii.
miujiza
Roho wako Mtakatifu
Na hivyo ninakuomba e Roho Mtakatifu, Roho wa milele,
Roho Mtakatifu Yesu Nazareti,
na nguvu
utuwezeshe Bwana wa majeshi, tuwezeshe Bwana wa majeshi, tuonekanie kusudi ulilotuweka
tangaa ni Mungu wa ajabu.
Bwana na roho
katika jioni ya leo.
Roho wako Mtakatifu,
Bwana na
Yesu, neno lako
Mungu
Bwana maradufu
linasema mwanadamu hataishi kwa chakula tu,
zako Yesu Kristo Nazareti,
ina Bwana mimina roho Baba, mimina roho yako ndani ya kila mmoja,
bali kwa neno liletalo uzima, bali kwa neno liletalo uzima.
Bali Yesu
yako ndani ya kila mmoja, mimina nguvu ndani ya kila mmoja,
Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu,
wako Bwana, mimina Roho
kila ulichotuandalia
bariki neno lako Bwana wa
Mtakatifu Bwana,
Bwana wa majeshi.
majeshi, onekanie mwalimu Bwana wa majeshi, tunapokwenda kulila neno lako Yesu, utuongoze Roho kuelewa yaliyo kusudi lako, utuongoze Roho kuelewa yaliyo mapenzi yako, utuongoze Roho kuelewa kile ulichokusudia kwetu.
wako ambaye atatoa neno Yesu, sitoe kwa mapenzi yako, sitoe kama vile unavyoandaa Yesu Nazareti. Onekana kwa mtu Bwana, kwa mtu meza Kristo wa Nazareti, mwana wa
Usikie kwa masikio ya mwili, lakini pia Bwana usikie katika masikio ya Roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana wa rehema Yesu, Bwana shusha roho wako kwa mtumishi wako, shusha roho wako ndani yake Bwana,
Mtumie mwalimu wako, mtumie mwalimu uliyempa karama hiyo kwa siku ya
Baba,
kana ndani yake,
leo.
shuka Bwana wa majeshi
Bwana majeshi, anene sawasawa na kusudi lako.
ndani yake Yesu,
na nguvu zako Baba, mina Bwana uwepo
Bwana majeshi, anene sawasawa na
pata
wako Mwokozi ya mbinguni
mapenzi yako. Bwana majeshi, anene sawasawa na kile unachokusudia kwetu siku ya leo.
mapenzi yako Bwana, Mtumie wako ndani
Mtumie Bwana majeshi, mtumie Mungu mtakatifu, mtumie Jehova Shama, nasi tunapokwenda kusikia neno Bwana, acha tujibu nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti, Bwana Roho wako Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Jehova
Bwana wa milele, Bwana wa milele, Bwana wa milele, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu Kristo wa milele.
Yesu, tunaomba roho wako Bwana, naomba roho wako Yesu Kristo wa Nazareti, naomba roho wako Mfalme Mungu wa mbinguni, Mungu wetu, wewe Baba wa mbinguni, roho wako Yesu, roho wako Mfalme, wako Yesu, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo Nazareti,
Bwana wa milele, Bwana wa milele, fungua akili zetu, fungua mioyo yetu Bwana, mioyo yetu ipokee sawasawa na mapenzi yako. Akili zetu Yesu zipate kupondwa pondwa na neno lako, kwamba Bwana wa majeshi tupokee sawasawa na kusudi lako kwa jina la Yesu. Neno lako liponde liponde misimamo iliyopotofu, neno lako liponde liponde elimu iliyopotofu, neno lako liponde liponde mila zilizotengeka katika maisha yetu, neno lako liponde misimamo isiyokuwa mizuri.
ndani yetu, ndani yetu Mfalme,
Bwana wa majeshi, asante Yesu kwa maana utatenda.
ya Baba,
Asante Yesu kwa maana utaonekana.
na mwingine ni wewe Mungu wetu wa mbinguni,
Asante Yesu kwa maana utatuchukua akili na fahamu kwa jina lako takatifu Yesu Kristo wa milele.
Mungu wa rehema,
Tuongoze Bwana, tuonekanie Bwana, utawale Bwana, utamalaki Yesu, uonekane Yesu, utende Yesu katika jina lako takatifu.
Mungu, kana Bwana, onekana wa mbinguni, wa mbinguni, onekana Bwana wa mabwana, na Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu, kana Yesu, kana Bwana wa
Tuone Mungu wa milele, tuone Jehova Shama utukufu wako. Asante kwa maana Bwana utashuhudia neema yako ya ajabu. Asante Yesu kwa maana utashuhudia jina lako la ajabu.
na mfalme wetu, kana Mungu wa rehema,
Asante Yesu kwa maana utashuhudia mapenzi yako katika siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Bwana na Bwana ndani ya mashujaa wako Yesu,
Yesu, tunaomba na kushukuru.
na Bwana roho wako
Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
wetu, amina,
Katika jina lako takatifu.
wetu
Holy, holy, holy,
mimina roho yako Yesu
holy, holy, holy.
wetu, Bwana wa mbinguni, Yesu Kristo
Haleluya Yesu.
manzo Yesu Kristo wa Nazareti,
Haleluya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu wa rehema,
Utawale Bwana majeshi.
na mfalme
Tawale Mungu mtakatifu.
na Yesu Kristo
Tawale Adonai.
wetu wa rehema,
Katika jina lako takatifu.
Bwana mahali hapa Bwana, na Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme Bwana wetu,
Tawala Bwana. Tawala Bwana wetu. Tawale Mungu mtakatifu.
kana Bwana kwa mashujaa wako, kana Yesu kwa watumishi wako Bwana.
Ndani Mwenyewe Bwana
Sana katika maisha yangu.
Onekana kwa wajakazi wako Yesu.
mwenyewe Bwana majeshi,
Kana Mungu wetu,
katika jina lako takatifu.
kana Mungu wa ajabu.
Ninataka chakula ni chakula chema, hakuna kichafu tena penye hakuna uchafu.
Kana Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya,
Bwana Yesu Kristo.
haleluya,
Kuleta afya ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu, ya leo Bwana ikapate afya njema katika
Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi kwa neema yako ambayo haina mfano Bwana.
Yesu, asante Bwana. Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu
Asante Bwana, asante Yesu
Mwokozi leo kwa
kwa kuwa pamoja nasi katika ibada ya leo.
kutulinda kazi
Asante kwa kuwa uko mbali nasi.
Asante Yesu kwa maana uko mahali hapa.
Tuwezeshe Yesu.
Asante Bwana wa majeshi.
Tunakushukuru Bwana.
Hapa Yesu, tuwezeshe Bwana,
Asante Bwana wa
Neno lako linasema wakusanyikapo
tuwezeshe Yesu.
Zidi kuwa nasi
wawili watatu kwa
Kwa hapa Bwana,
Bwana wetu Bwana,
jina langu nami nitakuwa katikati yao.
Pamoja
tuwezeshe Yesu Kristo wa Nazareti.
pate kukusikia kupitia neno mtumishi wako,
Yesu hakika uko mahali hapa, na hivyo tunaomba Bwana
Tuwezeshe Bwana
lakini mtumishi wako mjaze
utukuze mwenyewe.
yote ambayo
nguvu Bwana, mjaze hekima na maarifa.
Yesu hakika uko mahali hapa,
Baba, uongee ndani yake,
Yesu Kristo wa Nazareti.
tunaomba utukuze mwenyewe Bwana,
ni wewe wa kuongea ndani yake,
Uko hapa Bwana wa
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
awe ni wewe wa kuongea,
Hapa Yesu Kristo,
Haleluya, haleluya.
wewe Yesu wa kuongea Bwana,
kanie Bwana sisi sote,
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
na chombo chako Bwana majeshi,
kanie Mwokozi wetu wa mbinguni
Bwana.
mdomo wako Yesu Kristo, mdomo wake
Bwana Kristo wa rehema,
Haleluya.
Bwana Yesu,
Tunatosha
Yesu uko mahali hapa.
Bwana majeshi. Haleluya.
mbingu na nchi Bwana.
Teketeza kila nguvu za giza
Asante.
na roho ya mawazo machafu ya mausingizi yote ninaharibu katika jina la
Tunatosha na unenea Bwana,
Haleluya,
mataifa.
tunatosha na unenea
Baba, utupe mioyo yetu Bwana, choko
na unenea Baba,
haleluya, haleluya,
neno lako Bwana likatujenge nguvu Bwana,
nasema asante Bwana.
haleluya. Yesu Kristo.
jaze nguvu Bwana Yesu Kristo likatusaidie Baba wa majeshi.
Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru asante.
Oshara. Haleluya, Yesu. Shama, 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 shama,
Asante,
shama, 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 shama,
asante Bwana, asante,
shama, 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 shama. Haleluya. Yesu unatawala. Haleluya.
Asema Bwana majeshi asema sema sema ekatrase la trase la kai asema sema sema nisemondresi la trasai.
Haleluya.
Hakika nawaambieni wanadamu esakai mondresai latremondresi katremosai kakai nimekubali kusanyiko hili asema Bwana rekatremondresai Nimekubali kusanyiko hili, asema Bwana. Hakika hakika hakika. Hakika hakika hakika. La trasai mondresai. Hakika asema Bwana majeshi. Asema asema asema. Fungueni mioyo yenu enyi wanadamu. Fungueni mioyo yenu enyi wanadamu. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Asema yeye aliye hai. Asema yeye aliye hai. Asema Emmanuel. Maana yake Bwana yupo pamoja nanyi. Asema Yesu Kristo wa Nazareth. Yeye aliyempiga Farao mapigo 10. Niko mahali hapo wanadamu. Niko tayari kutenda. Asema Bwana majeshi. Asema yeye aliye hai. Asema mfalme wa amani. Asema Roho Mtakatifu. Asema mfalme wa Israeli. Oh, Fungueni, fungueni, fungueni. Isaka monde sai. Fungueni, fungueni wanadamu. Isi monde sai. Hakika namwambieni. Isi monde sai. Fungueni mioyo yenu enyi wanadamu. Isi monde si. Fungueni asema Bwana. Isaka ondoweni, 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 ondoweni. Isaka monde si. Ondoweni uchafu wanadamu. Isi monde si. Kumbukeni, kumbukeni. Mimi Bwana situmiki na uchafu. Kumbukeni asema Bwana. Kumbukeni wanadamu, kumbukeni. Isaka mimi Bwana situmiki na uchafu. Rikloi trmosai la trmondes.
Watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya iliyo hai, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen, amen, amen,
Amen, amen.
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 Amen. Mungu yuko nasi mahali hapa. Na hakika Bwana mwenyewe ndiye anayetuhudumia, ndiye anayeendelea kutuhudumia. Iko jambo la msingi sana, kabla sijamkaribisha mwalimu wa siku ya leo, nikukumbushe kile ambacho Roho amekuambia. Fungua moyo wako. Fungua moyo wako. Bwana anazo njia nyingi ambazo anaongea na sisi, ila Bwana anakuambia fungua moyo wako. Atakayefungua moyo atapokea. Na mimi niseme ambao wamefungua moyo wameanza kupokea. Tulipoanza wimbo wa msamaha mpaka ibada itakavyoendelea, atakayekuwa tayari atapokea. Haleluya.
Amen.
Amen.
Naombe nione walio na Biblia kabla mwalimu hajasimama kwenye madhabahu ya mashujaa wa Bwana. Walio na Biblia niombe niwaone tafadhali. Usinionyeshe simu yako. Okay. Walio na notebook kwa kuandikia niombe niwaone tafadhali. Ndio dada fulani anaanza kutafuta ile karatasi iko wapi. Mungu akubariki sana. Walio na peni naomba niwaone tafadhali. Sishangae kina dada fulani ndio anafanya kumute kamera, kumbe ndio ameona ngoja nipotelee umuhumu kwa kuzima kamera. Mungu akubariki sana. Ni wakati mwingine mzuri wa kwenda kupokea neno la uzima. Hivyo nitamkaribisha Mchungaji Ezekiel apande kwenye membari ya mashujaa wa Bwana kwa ajili ya kuongea na mioyo ya wateule wa Bwana.
Amena.
Amena.
Karibu mtumishi Ezekiel.
Amen, amen.
Amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen kubwa. Amen.
Amina. Ni wakati wetu mzuri wa kuweza kusikia neno la Mungu kutoka kwa Bwana mwenyewe kupitia Biblia. Kwa hiyo ningeomba kila mmoja afungue moyo kama Roho wa Bwana alivyonena nasi, tupate kupokea kile ambacho Bwana ametuandalia siku ya leo. Amina.
Amen, amen.
Amena.
Amena.
Kichwa chetu cha somo leo kinatoka katika kitabu cha Kutoka 22 na mstari wa 18. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Ni aje mwanamke mchawi hakutakiwa kuishi? Unaweza ukaandika tu, ni haje mwanamke mchawi hakutakiwa kuishi. Amena.
Amen.
Amena.
Ya.
Tumekuwa tukijiuliza maswali kwamba kwa nini Bwana alisema tu usimwache mwanamke mchawi aishi? Yaani hakutoa hata sababu, hata kutoa maelezo yoyote, aliishia kusema hivyo. Mambo aga ni mengi. Kuna watu wengi walipata ufunuo na kuna watu wengi walijiuliza maswali wakakosa majibu, wakaona tu kwamba huenda Mungu anamchukia mwanamke mchawi. Lakini leo kwa neema ya Mungu tutakwenda kufunua zaidi na kutambua huyu mwanamke mchawi ni kwa nini hakutakiwa kuishi, na mchawi wa leo ni nani, na wakina nani ambao wanafanana na mwanamke mchawi. Amen.
Amen.
Amena.
Yeah, tumekuwa tukijiuliza maswali mengi, lakini pia kuna wanawake wengine ambao wamekuwa wakipendezwa na ile andiko, wamekuwa wakifurahi wakisoma andiko kama mwanamke mchawi hatakiwi kuishi, wanafurahi bila kujua hata wao pia ile andiko linawagusa katika namna moja au nyingine. Amen.
Amena.
Yeah, basi mwalimu, ningeomba unisaidie kusoma, au mtumishi wa Mungu Ishmaeli, kama unayo nafasi nisaidie kusoma kitabu cha Kutoka 22 na mstari wa 18 ili tuanzie hapo na kuendelea.
Kitabu cha Kutoka sura ya 22 na ule mstari wa 18.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kutoka 22 na mstari wa 18. Anasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen. Yeah. Kuna mtu ambaye sauti ya watoto wake kama inakuja kwenye nani, kwenye live, ningeomba aweze kumute ili kuwe na maelewano.
Tumesha mute.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amena.
Yeah. Tunaona andiko limeeleza kwa kifupi. Yaani ni kama vile Bwana alisema neno hili kwa hasira. Hakulisema kwa sababu angelisema neno hili kwa upendo, basi angelitolea mafafanuzi zaidi kiundani zaidi, lakini alisema kwa kifupi alafu akaishia hapo. Na hizi zilikuwa ni sheria za maadili. Yaani maadili ya kuishi mwanadamu kwa mwanadamu katika ulimwengu huu. Kulikuwa na sheria ambazo Bwana aliona aziweke kwa ajili ya kujenga maadili katika taifa ambalo Bwana amekwenda kuliokoa kutoka Misri analipeleka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, zipo sheria nyingi ambazo zilikuwepo, lakini miongoni mwa sheria kali ni hii: usimwache mwanamke mchawi aishi. Sasa ni aje mwanamke mchawi alikutakiwa kuishi kwa nyakati hizo, na hata nyakati hizi pia mwanamke mchawi aishi, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kwenda kumshika mwanamke mtu kisa ni mchawi tumpige tumuue, hapana, hatuwezi. Lakini kwa nini kipindi kile Bwana alikuwa ameruhusu kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi? Nitakwambia jambo moja. Kwa nini mwanamke mchawi hakutakiwa kuishi? Ni kwa sababu Mungu alitaka kuondoa au kupunguza changamoto hii ya uchawi katikati ya wanadamu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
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 Wanawake waga ni chombo muhimu sana, japokuwa ni chombo dhaifu sawa, lakini ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ya mwanamke ni chanzo cha ongezeko la wanadamu pia, yani anashiriki katika kuongezeka kwa wanadamu katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mwanamke pia kuna dhamana kubwa sana ambayo alikuwa amekwisha kupewa. Yaani ukiacha mambo mengine haya kwamba ya kijamii ambayo anakuwepo yuko nayo labda anayasimamia, lakini kuna dhamana kubwa ambayo mwanamke alikuwa amepewa, japokuwa wao tena wanakuwa kama vile hawajali kwa asilimia, lakini kuna kitu kikubwa mwanamke ambacho alikuwa amepewa, kitu ambacho ni amepewa ni kusimamia maadili, kwa sababu mwanamke anaposimamia maadili kwa watoto inamaanisha miaka inavyozidi kwenda tunazidi kupokea watu ambao wako katika maadili fulani. Kama mfano mwanamke akisimamia maadili kwa watoto, maadili mema, basi miaka inavyozidi kwenda tutapata wale watoto wakiwa katika maadili mema. Sasa Bwana alisema mwanamke mchawi asiishi ni kwa sababu alikuwa anataka kulinda maadili yasije akavurugika kwa nyakati ambazo zinaweza zikatokea hapo baadaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena.
Amen.
Ya, twende katika kitabu cha Mwanzo 16 ili niweze kuunganisha point ambayo nataka kuielezea hapa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema hivi, tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Yeah.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Amen.
Amina. Amina.
Amena.
Yeah.
Pointi kuu hapo ni kwamba kuzaa kwako kwa uchungu, yaani kumaanisha kwamba huyo mwanamke alipewa dhamana ya kuweza kuzaa mtoto, na anapozaa mtoto ina maana huyo mtoto tangu akiwa mdogo mpaka anafikia hatua ya kujitambua sasa ajitegemee kama yeye, atakuwa chini ya mikono ya mwanamke, kwa sababu katika laana ambazo Bwana aligawanyisha, mwanamume alipewa laana ya kwenda kutafuta kwa uchungu, kutafuta kwa jasho, na mwanamke kuzaa kwa uchungu. Kumaanisha kwamba mwanamke alistahili kuwepo pale nyumbani, kama ni amezaa ni mtoto, ataanza kumnyonyesha na kumlea mpaka anafikia hatua ya kuwa mtu anayejitambua sasa. Ndio pale anaweza mtoto naye akatoka na kwenda kujitegemea katika maisha yake mengine. Lakini wakati huo wote baba atakuwa anatoka na kurudi, lazima atoke kwenda kutafuta kwa jasho na kurudi nyumbani. So anaweza akarudi labda ni usiku, na ni kitu ambacho kinaendelea hata sasa hivi. Ijapokuwa sasa hivi wako wanawake wengine ambao wamejiongeza kwamba hatustahili kukaa nyumbani, tutafute kazi, tukafanye kitu fulani, tufanye nini na nini. Hawataki kabisa kuishi katika yale maadili na misingi ambayo Mungu aliweka, lakini bado wanashindwa kuepukana na hiyo hali ya kwamba siku ikifika akabeba ujauzito itamlazimu akae nyumbani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa ni aje huyu mwanamke mchawi hakutakiwa kuishi? Huyu mwanamke mchawi hakutakiwa kuishi kwa sababu ikiwa tutakuwa na mwanamke mchawi mmoja, alafu yule mwanamke mchawi akazaa watoto watatu, mwanamke mchawi mmoja azae watoto watatu, inamaanisha kwamba miaka ya mbeleni tutapata wachawi watatu. Sasa ili tuweze kupunguza idadi ya wale wachawi watatu, huyu mwanamke mchawi mmoja angeuawa, ina maana hatuwezi kupata wachawi watatu kwa sababu hawatopata kufundishwa maadili ya kichawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah. Sasa hili andiko waga sio kwamba linalenga tu mwanamke mchawi tu, linalenga watu wengi, linalenga hata wao wanawake ambao kwa sasa hivi naweza nikasema ni makahaba ambao wanavaa mavazi ambayo hayapendezi, yasiyostahili. Ikiwa leo tunapita njiani tunakuta kuna vijana mabinti ambao wanavaa mavazi ya kikahaba, masuruali, masketi mafupi, mavazi ambayo yanaacha nguo wazi. Ukifuatilia kiundani zaidi utakuja ukute kwamba ndani ya familia yao pia labda walilelewa katika maadili hayo kupitia mama yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini bado yani si kwamba tu ni huyu binti tu ambaye anaishi katika maadili yao, yule mwanamume ambaye anaruhusu kulea familia, kwa sababu wapo wanaume wengine wanatoa fedha zao kwenda kununua masuruali, wanaenda wananunua masuruali. Na wao pia ukija ukafuatilia utakuta misingi waliotoka katika majumba yao pia waliyakuta maisha kama hayo, so waliyachukulia maisha yale ni kawaida bila kujua kwamba ni machukizo mbele za Mungu. Kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 5 inaeleza wazi kwamba mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke na mwanamke pia asivae mavazi yampasayo mwanamume. Lakini leo hii inaonekana ni kawaida kwa sababu ni maadili ambayo pia walilelewa katika majumba zao, waliyakuta katika familia zao, kwa wazee wao, kwa mama zao, waliyaona yale mambo wakayachukulia kwamba ni kawaida, wakaondoka nayo wakaja wakayaanzisha katika familia zao. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa huyu mwanamke mchawi asiishi, na hata wao wanawake ambao leo mavazi yao hayapendezi nao pia hawakutakiwa kuishi, lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Yesu Kristo anawavumilia. Ya Biblia waga inaweka wazi kwamba Mungu anatuvumilia ili tupate kuifikia toba, wote tupate kuifikia ile toba. So Mungu amechukua nafasi ya kuamua kuwavumilia kwa wakati huu ili tupate kuifikia ile toba, ijapokuwa sasa hivi sasa ndio mambo yanazidi kuharibika zaidi, mambo yanazidi kuvurugika, kwa sababu kila siku wanazaliwa watoto wanaoishi katika misingi na maadili ambayo ni machafu, nao pia wakikua wanaenda kulea watoto wao pia katika misingi ambayo walilelewa katika familia zao. Mwisho wa siku inakuwa ni machafuko ambayo hayawezi yakazuilika kirahisi, kwa sababu leo hii unaweza ukawa unamlea mwanao katika misingi mizuri, lakini jirani yako ana misingi mibovu. So mtoto anaweza akazaliwa akawa anakuona sawa, mama mbona yuko hivi, lakini akiangalia jirani yako anaona kuna misingi ambayo ni tofauti. So inaweza ikatokea siku moja huyo mtoto naye pia akaja akavurugika kupitia majirani, kupitia watu ambao wanakutana nao katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ikiwa huyu mwanamke mchawi angeuliwa, au hawa watu ambao wanavaa mavazi machafu angeuliwa kipindi kile kabla hata hawajapata watoto, inamaanisha kwamba misingi ile mibovu ya uchawi, au huyu mwanamke kama ni anavaa mavazi machafu au mzinzi au mwasherati, wangekuwa wanauliwa kama vile sheria ilivyokuwa inasema. Ina maana leo hii kungekuwa na misingi ambayo ni mizuri Kusingekuwa na watu ambao, kusingekuwa na ongezeko kubwa la machafuko ambayo tunayaona leo hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena.
Amena.
Amen.
Yeah, ningeomba tupitie katika kitabu cha Isaya 57 na mstari wake wa 3. Isaya 57 mstari wa 3.
Kitabu cha Isaya 57, Isaya 57 na mstari wa 5.
Wa 3.
57:3, neno la Mungu linasema,
Amina.
uchi wako utafunuliwa, naam aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote. Amen.
Amena.
Amina. Ya Isaya 57 mstari wa 3 haisemi hivyo mwalimu. Mstari wa 3, 57 mstari wa 3.
Wow, I'm sorry, nilikuwa 47. I'm very sorry. 57 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, samani. Lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba. Amen.
Amina. Ya, tunakuja kupata pointi yetu kwamba Mungu alikuwa anataka kuzuia ili maadili yasije yakatembea, maadili mabovu. Bwana anakuja anaeleza kabisa hapa wazi kwamba enyi wana wa mwanamke mchawi, kumaanisha kwamba kama mwanamke mchawi yule angeweza kuuliwa leo hii tusingepata watoto ambao ni wachawi. Sasa ikiwa mwanamke mchawi au mwanamke mzinzi mmoja au kahaba mmoja ambaye anakuja kuzaa watoto watatu, ina maana miaka inavyozidi kwenda tunapata makahaba watatu, na wale makahaba watatu waje wazae watoto, tunapata makahaba 9, tunapata yani, kwa mwisho wa siku ongezeko la makahaba linakuja kuwa kubwa kulingana na mtu huyu ambaye yeye aliamua kukengeuka na kuiacha njia ya Mungu angali bado akiwa binti. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amena.
Amen.
Amena.
Ya, unapotenda dhambi si kwamba unajiumiza mwenyewe, si kwamba si kwamba eti adhabu hiyo itakupata mwenyewe, hapana. Unapotenda dhambi unakwenda kuangamiza uzao wako, na tuseme ukoo wako tu unakwenda kuangamiza, kwa sababu ukoo pia unaweza ukaanzishwa na mtu mmoja ukaelekea ukaenda ukafika ukazalisha na watu wengine na wengine na wengine. So ile dhambi ije itoke pale, eti uje ukoo wote uje utakaswe, sio kitu rahisi. Kitabu cha Maombolezo kinaweka wazi wazee wetu walikutenda dhambi na hawapo, kumaanisha kwamba hao watoto ambao walikuwa wanasema tena, wanasema nasi tunataabika kwa makosa yao, yaani kwamba kumbe kuna makosa ambayo yanaweza yakawa yalifanywa na wazee wetu, ambayo yale makosa yalikuja yakatengeneza tabia ambazo zinaishi na kuonekana ni halali na zinapendeza kwa wakati huo ambao mpo, lakini ukija ukafuatilia background kwa nyuma hazikustahili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Amen.
Amen, amen.
Sasa tunafanyeje kuepukana na hali kama hii?
Amena.
Ni kumtumainia Yesu na kusimama tu katika maombi, kwa sababu misingi ilikwisha kuvurugwa hapo awali tayari. Yani haiwezi ikaja kabadilika eti kwa ghafla tu. Leo hii tunaonekana kuna vitu ambavyo vinafanyika katika makanisa, mambo ambayo ni machukizo, mambo ambayo hayafai hata ndani ya Biblia. Ukija ukaingia katika Biblia ukasoma, unakuta kwamba mambo haya mbona Biblia inakataza, lakini makanisa yetu yanakubali. Kwa sababu kuna watu waliotangulia ambao walikuja wakavuruga mfumo mzima. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yeah. Ukisoma kitabu na ya nadhani kitabu cha Wafalme wa Kwanza na sura ya 53 mstari wa 29, mwalimu ninaomba tupitie hapo kidogo ili tatizo la mwanamke mchawi, mfano wa mwanamke mchawi haliishii tu katika jamii, linaenda paka katika makanisa. Usome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 53 na mstari wake wa 29 nadhani hapo.
53 Wafalme wa Kwanza.
13, Wafalme wa Kwanza sura ya 13.
Wow. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na mstari wa
Ndio, nenda 33 mpaka 34. 33 mpaka 34.
33 mpaka 34, neno la Mungu linasema hivi. 33 tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Angalia kwanza hapo vizuri mwalimu. Wafalme wa Kwanza sura ya 13
Ndiyo, mstari wa 33. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 33 hadi 34.
Ngecheki andalie vizuri, sioni hiyo.
Basi nitakwenda kusoma. Yeroboamu hakuacha upotovu wake, aliendelea kuteua watu wa kawaida kuwa makuhani wahudumie mahali pa kutambikia vilimani.
Amen.
Mtu yoyote aliyejitolea alimweka wakfu kuwa kuhani wa mahali pa kutambikia huko vilimani.
Amen.
Tendo hili likawa dhambi ambayo ilisababisha ukoo wa Yeroboamu ufutiliwe mbali na kuangamizwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinaendelea kufuatia tu tabia za Yeroboamu, lilikuja kuwa chukizo na kusababisha ukoo wake wote ufutiliwe mbali. Ukoo si kwamba ukifutiliwa mbali tu waliuawa wote, hapana. Ni Mungu anaukataa, anaondoa wokovu ndani ya ule ukoo. Unakuta ukoo unavurugika, unakuwa ni ukoo ambao ni mambo ni machafu, yani ni ukoo ambao yani ni ukoo mchafu. Ndio unakuta kama familia nzima inaweza ikawa ina support tu mambo ya ushoga, ina support tu mambo, yani kuona uzinzi ni sehemu ya maisha yao, kwamba ni kawaida, yani wanaona kama vile ni kawaida, au talaka wanaona kwamba ni kitu cha kawaida. Kumbe tayari Bwana alikwisha wakataa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Sasa tunapata hapa maana halisi ya kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Ina maana kumbe huyo mtu mmoja Yeroboamu angetokea angeuawa, ina maana kungekuwa na kuokolewa na watu wengi sana ambao wangefuatia chini yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tujitahidi sana kuishi maisha ya utakatifu, si kwa ajili yetu tu, kwa ajili pia ya vizazi vyetu, kwa sababu tunapoikataa sheria ya Mungu si kwamba zitatuathiri sisi, hapana, zitakwenda kuathiri watoto wetu na wajukuu na vitukuu vyetu. Sasa mwisho wa siku mnaingia jehanamu, ni ndugu, yani mnajikuta mko kitengo kimoja, ni ndugu. Nani ambaye anaweza akaanza kumfariji mwenzake? Hapana. Lakini mwisho wa siku kitakachotokea pale jehanamu ni kwamba kila mmoja atakuwa anamlaumu mwenzake kwamba wewe ndio uliosababisha, wewe ndio uliosababisha, wewe ndio nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu ambacho hakipendezi, na wengine wao ni Wakristo. Leo hii unakuta Mkristo ukimwambia kwamba usivae masuruali, atakupa tu andiko moja kwamba hatuko chini ya sheria. Sasa anasema yuko chini ya sheria, lakini vitabu vya sheria, zile baraka za kwenye vitabu vya sheria anavisapoti. Ukisikia utabarikiwa mashambani, hilo linamuhusu, hilo lina kwake. Ya kweli Mungu alisema utabarikiwa mashambani, lakini ukimwambia sawa, lakini Mungu alisema usivae masuruali, anakuambia hatuko chini ya sheria. Dada Jenny alizungumza jana kwamba wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba usihukumu. Yaani ukimwambia ubarikiwe, hapo hujamhukumu, hapo umemtakia baraka. Lakini ukimwambia haya matendo machafu yatakupeleka jehanamu kwa sababu Biblia inasema, hapo umemhukumu, na ni kosa kubwa sana kumwambia mtu ambaye anatenda matendo kama hayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, si kwa ajili yetu tu, bali kwa ajili ya vizazi vyetu na wale wote ambao watakwenda kutangulia baada ya kwetu sisi. Tunaishi na kuishia. Kuna maisha ambayo yanaweza yakatokea yakaja yakabadilisha kabisa mfumo wa kumpendeza Mungu ndani ya familia zetu, kumbe makosa yalianzia kwetu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi katika toba, kuishi sana katika kujichunguza sisi wenyewe. Unaweza ukajiona kwamba umeishi maisha ya utakatifu, kumbe kuna kakosa kamoja ambako hako kakosa kakaja kakapelekea mtoto wako akaja akakarithi, na mjukuu wako akaja akakarithi, kakaja kakawapeleka jehanamu wote kwa sababu ya kosa moja ambalo huenda ulilichukulia kitu cha kawaida. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana siku ya leo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen kubwa sana.
Yeah. Basi tutakwenda mbele za Bwana, tutamshukuru Mungu kwa neno lake, lakini pia Mungu achunguze mioyo yetu, apate kutufahamisha yale ambayo hatuyafahamu. Huenda kweli na sisi tunaweza tukawa tunahubiri, tunasema kumbe kuna tabia ambazo tuko nazo, ambazo hizo tabia zinaweza zikaja kuwa zikarithiwa na watoto wetu, mwisho wa siku tukaenda jehanamu pamoja na watoto wetu na wajukuu wetu na vizazi vyetu. Kwa hiyo tuende mbele za Bwana tuombe, tumwambie Mungu atuchunguze na kutuondolea kila aina ya uchafu ambao upo hatuufahamu sisi.
au wazee wetu waliutenda ambao tumeurithi bila sisi kujua, tunachukulia kwamba ni maisha ya kawaida, kumbe sio maisha ya kawaida, kumbe ni maisha ambayo yanafanana na mwanamke mchawi. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Katika jina la Yesu.
ninakuja mbele zako muda huu uliokubalika machoni pako, Simba wa Yuda.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana.
Yesu Kristo wa Nazareti,
Tukubariki Yesu kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Nasema asante Bwana kwa neno lako.
Jina la Yesu.
Nasema asante Bwana kwa wako Baba.
Asante Yesu kwa ajili ya neno
kwa neno hili ambalo
Nasema asante
lako siku ya leo.
Yesu
Bwana, nasema
Yesu Kristo.
Asante Jehova kwa ajili ya kutuhudumia Bwana.
Bariki Bwana, tumekulisha neno lako, neno nzuri lenye kuzaa matunda ndani yetu Yesu.
Asante Yesu kwa kusema nasi. Asante Yesu kwa kusema nasi.
Mioyo yetu Bwana,
Asante Yesu Kristo wa Nazareti.
badilisha Bwana tabia zetu mbaya Yesu.
Neno lako ni taa.
Bwana, mtumishi yako alitoa neno lako Bwana, bariki, bariki na kizazi chake chote Nazareti.
Neno lako ni mwanga. Bwana, kama ambavyo tumekumbushwa siku ya leo. Ee Bwana, lainisha sasa, sio watu wa kuzalisha vizazi na vizazi,
Pamoja naye Bwana, ambapo kumbuka neno Bwana, kuongeza ingine neno Bwana ambayo tutakulisha ingine siku Yesu.
kwamba maisha yetu Bwana majeshi
Muongezee zaidi na zaidi Yesu Kristo wa Nazareti.
sio maisha yanayozaa ile mbegu ya
Tabia zetu mbaya, badilishe Yesu mioyo yetu Bwana wa Nazareti.
kama ambavyo mwanamke mchawi Bwana. Tabia mbaya
Onekane Bwana, onekane ndani yetu Bwana kwa ajili ya neno hili Bwana, utende Yesu neno litubadilishe zaidi na zaidi Yesu majeshi Bwana wa mbinguni.
Yesu Yesu tawale Bwana. Yesu tuonekanie Bwana, ni kwa jina lako
Onekane Bwana, onekane Bwana na Bwana
Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu,
tabia yetu mbaya mtoto yetu Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana wa milele Bwana Yesu tuwezeshe, Roho wako Mtakatifu
Muumba wetu wa mbinguni Bwana, badilishe Bwana, utubadilishe
tupe nuru
neno hili Bwana la mtumishi wako Yesu
ili neno lako ili unalosema nasi
tubadilishe mambo yote ya maisha yetu Mwokozi, badilishe Bwana, tubadilishe Bwana
vile vitupenda tu Bwana
Shukuru Bwana Mwokozi asante Baba.
Jihara
baya watoto wetu Yesu
Bwana asante Baba, asante Yesu.
Jina la Yesu.
Bwana asante Mwokozi wa mbinguni.
Haleluya.
Rehema.
Lako
Asante Bwana kwa neno
Bwana,
linalotutengeneza
Bwana
Bwana Mwokozi wa mbinguni kwa neno lako Baba.
tutengeneze upya kwa jina la Yesu
Bwana Mwokozi wa mbinguni.
Onekanie Mungu wetu wa mbinguni
Baba naomba tupigane Bwana, Bwana Bwana badilisha njia zetu.
kuwa zaidi na zaidi. Bwana
Badilisha Bwana Yesu Kristo
Yesu tutengeneze
yote mabaya Yesu Kristo wa
mawazo yetu.
Yesu
Nazareti.
Mbinguni Baba ninakuomba Yesu.
Bwana aweza kutupeleka mahali pabaya Yesu, tuko njia mbili Bwana
Bwana Mwokozi tawala Baba.
Mwamba bora,
Yesu, tuchagulie
Bwana nakupendeza Baba.
mwamba bora Yesu.
chagulie Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa rehema.
Na tabia
Yesu pamoja nasi zaidi na zaidi, tie nguvu na rehema.
Bwana kama Mwokozi wa mbinguni anaishi Bali Bwana tubadilishe
Mtumishi wako, mtumishi wako Bwana, mbariki Bwana, muongezee zaidi na zaidi.
Bwana, kuongea na mitazamo Bwana Mwokozi fanane nawe, fanane Bwana Yesu Kristo na
Wezeshe Bwana majeshi, Roho wa milele, Roho wa milele.
Bwana naomba ubadilishe Bwana menendo yetu,
Yako Bwana majeshi,
Asante Mungu wetu wa rehema.
ubadilishe Bwana Yesu
tabia zetu, mienendo yetu, tengeneze Bwana, na uiandike kwamba zile tabia
Bwana ondoa zile tabia mbovu zote Bwana, ninakuomba Bwana wa majeshi haleluya, ulibadilishe kila moja Bwana wa majeshi
tabia za kuniudhi, tabia zinazokupendeza, tabia za kichawi, nazo urithi wako uleta madhara kwako.
Yesu Ongoze Bwana na kutuwezeshe Bwana, hatuwezi Bwana bila msaada wako Bwana.
Yesu
Baba Baba,
Badilisha mioyo yetu Bwana,
badilisha Bwana,
tupendeze Yesu, badilishe Bwana wa mabwana, badilishe Bwana wa majeshi, Yesu Kristo wa Nazareti.
ondoa tabia za kikaba, ondoa tabia za kichawi, ondoa tabia
Bwana wa milele,
Baya Bwana,
hawatenda maovu Bwana Yesu Kristo,
ambukize watoto wetu,
Bwana wa milele, Bwana wa milele,
za ulimwengu Mwokozi mbinguni, za walio ulimwenguni Bwana ninakuomba
kwa watoto wetu, tuzae vizazi hata vizazi hapa Bwana, bali tuwe na mioyo
Asante Yesu,
waoshe Bwana na
njema
wewe unayetufanya upya
tusafishe, oshe Bwana na tubadilishe. Hale Baba,
Jina la Yesu
Yesu, kwa neno lako
ondoa tabia
Uchafu wote ndani yetu
kwako Bwana wa mabwana.
unatutengeneza upya
Bwana,
Maneno yetu yote yakupendeze Kristo.
kwa neno lako
unitawale Bwana,
Oh,
Yesu Kristo
Yesu uonekane Bwana,
nitawale Bwana kama
Haleluya,
Bwana Yesu Kristo tabia unitawale Bwana Mwokozi
Bwana wa mabwana, wa Nazareti.
Yesu Kristo katika hali yote Bwana Mwokozi, unibadilishe, unioshe,
Mungu wa ajabu, Yesu badilishe zaidi na zaidi, badilishe Bwana, tubadilishe Bwana wa majeshi, tubadilishe mfalme,
ongoze Bwana wa majeshi, ninakuomba Bwana wa majeshi, haleluya.
Haleluya.
tubadilishe Bwana wa mabwana, tubadilishe Yesu, tubadilishe nawe Bwana,
Usiache Bwana tabia mbaya
Yesu Kristo wa Nazareth.
Wajakazi.
Asante Bwana wa mabwana.
Badilisha Bwana, badilisha Bwana Mwokozi wetu.
Asante Bwana wa majeshi. Asante Bwana, asante Yesu kwa neno lako Bwana.
Bwana ninakuomba. Badilishe Bwana mashujaa.
Asante Bwana Yesu wako.
Utubadilishe Bwana sisi mashujaa Bwana majeshi.
Asante Muumba wetu.
Bwana tukubali, kubali Bwana
Asante Bwana, asante tegemeo letu.
Haleluya Yesu.
kubadilishwa na wewe.
Asante Yesu Kristo wa Nazareth,
Bwana kubadilishwa Bwana na Roho wako.
Tuwezeshe,
Bwana wa mabwana.
Tukupendeze daima.
Nakuomba
Yesu.
Bwana, tawale kila mmoja, tawale mashujaa wako, wajakazi wako Bwana majeshi.
Asante Bwana, asante Yesu. Tubadilishwe, tubadilishwe Bwana, tubadilishwe. Tubadilishwe Mwokozi.
Baba nina asante
Yesu Kristo.
Tuweze na nguvu.
Bwana Yesu
Tubadilishwe Bwana, tubadilishwe nawe.
Bwana.
Lori
Yetu Bwana,
Tutembelee Roho.
Yesu.
Saidie Bwana.
Nazareti.
Badilisha Bwana tabia zetu
Bwana, tubadilishe, badilishe
Tutembelee Roho.
tunayotumikia Bwana Yesu Kristo.
Mtakatifu
Tabia zetu.
Badilishe Bwana wa mabwana, badilishe Muumba mbingu na nchi.
Ziwe njema kwa Bwana. Tabia zinazowafanya wengine wakuabudu.
Badilishe Yesu Kristo, tegemeo letu Bwana.
Tabia zinazowafanya wengine Bwana
Mwamba maisha. Badilishe Yesu, badilishe Bwana, badilishe Yesu,
Badilisha sasa Bwana.
badilishe
Badilisha sasa Bwana. Kwa jina lako lako la kusema. Tabia chafu ndani yetu. Basi Bwana wangu tena
Yesu.
Badilishe Bwana, tubadilishwe nawe Yesu.
Tabia takatifu ndani yangu. Shika dada takatifu. Oh, sai, kai, sai.
Badilishe Yesu.
Alikirishi kuishi katika mapenzi yako.
Hallelujah.
Badilisha Bwana kila mmoja wetu
Hallelujah, Yesu.
Baba, utubadilishe.
Yes. Hallelujah, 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 hallelujah.
Badilisha Bwana, badilisha, badilisha Baba, badilisha, badilisha Bwana.
Badilisha sasa Bwana.
Pendeze Bwana. Holy, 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 holy.
Onekania
Glory, glory, glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah, Yesu. Umejaa utukufu, umejaa heshima Bwana,
Kitakachokuja ukiona
umejaa mamlaka Bwana.
Baba, hatuwezi wewe Bwana, hatuwezi bila wewe.
Yes. Tukupendeze Mungu
Tunakuomba Baba,
katika jina lako takatifu.
Tulikuona tuoni, sasa tunaona neno lako linatufundisha neno njema. Baba, utushike mkono na ushike kizazi chetu kyote mkono na kukiongoza, tupate kumaliza sote mwendo salama, tupate kumaliza mwendo salama sote. Tunakushukuru Baba, tunaomba na kupitia uwezo wa jina lako Yesu Mwokozi unayekuwezesha kwa mengi Baba wena.
Amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen.
Amena.
Amina. Ya. Neno letu la leo likafanye makao ndani yetu. Bwana azidi kutufunulia zaidi, tuzidi kuelewa zaidi kiundani, kwa sababu kila mmoja atapata mafunuo kwa nafasi yake na zaidi ya vile ambavyo amesikia siku ya leo. Jinsi ambavyo anazidi kujifungua mbele za Bwana ndivyo Bwana anazidi kumuonesha vingi zaidi kwa ajili ya utukufu wake na kumwandaa kwa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, basi ni muda wetu mzuri, kama kuna mtu ambaye ni muda wa maswali, kwa sababu leo ni siku ya maswali. Kama kuna mtu ambaye yuko na swali lolote lile ambalo liko linahusiana na Biblia, ya anaweza akaliwasilisha mahali hapa. Kuna watumishi wa Mungu ambao leo wako mahali hapa, mtumishi Ismaeli, mwalimu, na huenda kuna watumishi wengine ambao sijapata kuwaona, ya wanaweza wakajibu swali na tukapata kujengwa wote kwa pamoja. Karibuni.